Mafunzo hayo yameandaliwa na Chuo Kikuu cha Kenya cha Aga Khan yakiwa na lengo la kuwapa ujuzi waandishi wa habari wa kufanya kazi zao kwa tija ili jamii iweze kunufaika na tasnia hii ya habari.
Kwa muda mrefu waandishi wamekuwa na tatizo la kutoripoti habari zao wakiangalia zaidi matukio au wanachosema viongozi.
Mafunzo haya yametajwa kuwa yatakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi baada ya waandishi hao wa habari kujengea uwezo na kueleza kuwa kwa sasa watatumia nafasi zao kupitia tasnia hiyo kuwatumikia wananchi kikamilifu.
Haya mafunzo yameniongezea vitu vingi sana ambavyo kwa maana moja ama nyingine kwa siwezi kuvitumia katika kazi zangu za uandishi. Kwa hiyo kuna vingine nimejifunza chuoni, kuna wakati mwingine kutokana na kufanya kazi muda mrefu na yale mazoea unakuja unavisahau au vitumii, yaani kumbe ni vitu muhimu katika swala zima la uandishi.
Kumbushe vitu ambavyo vilikuwa havifanyiki. Labda jambo moja kubwa kuwa na day two story, kufuatilia matukio siku ya pili baada ya kuripoti siku ya kwanza. Lakini kubwa kuachana na kasumba ya kila habari ambayo unaiandika lazima uguse viongozi wa serikali.
Tutaenda kuwa wapya katika tasnia, na hii pia itatujengea sisi waandishi kufanya kazi za solution journalism. Solution journalism ndio inayotakiwa sasa hivi.
Profesa wa waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Kenya Aga Khan Peter Kimani amezungumzia lengo la mafunzo hayo katika tasnia hiyo.
Tulikuwa na matarajio ya kupata waandishi kutoka maeneo tofauti katika kanda la Afrika Mashariki. Tumepatia mafunzo ambayo tunatarajia yatazaa matunda mema. Tutazingatia kanuni tofauti kidogo, si kuripoti tu yaliyotokea, ila impact ya yale yametokea kwa wananchi kwa ujumla. Kwa hivyo tulikuwa tunataka kuhakikisha waandishi wa Arusha na maeneo mengine ya Tanzania wanaelewa kwamba mambo yamebadilika kidogo, na pia uandishi wetu lazima ubadilike na muda.
Pamoja na mambo mengine yanayofanywa na waandishi wa habari, walengwa wakuu ni wananchi.
Waandishi wa habari ni wazuri sana kwa sababu wanafumua kitu kama wananchi hawana maji, hawajaweka watoto ndani ya elimu.
Wanasaidia wananchi kutoa matukio haraka ya ukweli, lakini ni wepesi sana wa kufika kwenye maeneo huwa tukiita, hata ukiitwa na hata akimuita mtu binafsi, waandishi wetu kwa kweli Mungu awabariki, wanafika kwa wakati.
Ni mafunzo yaliyotolewa kwa waandishi wa habari, mafunzo ambayo yataenda kuondoa tatizo ambalo lililokuwa likiwakabili waandishi wa habari. Nikiripotia EATV kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Mohamed Chumvi.